جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, insha Allah katika darasa yetu ya leo tutaangazia suala la sahur. Sahur wengi wetu tunafahamu kwa jina la daku. Ni chakula ambacho kwamba kinaliwa mwisho wa usiku kwa mtu ambaye kwamba anataka kufunga. Imeitwa sahur kwa sababu ya ule wakati ambao kwamba chakula chenyewe kinaliwa, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu akhirul layl, mwisho wa usiku, inaitwa sahar. Sahar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana katika jambo la kula daku pale aliposema kwamba tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tena, man arada an yasuma falyatasahhara bishaiin, yeyote ambaye kwamba anataka kufunga basi na ale chochote katika daku ama sahur. Katika faida ambazo kwamba zipo katika hii sahur ni kwamba mtu atakuwa anapata thawabu kwa ajili ya kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ni kwamba mtu atakuwa na nguvu ya kufanya ibada mchana wa Ramadhan, ikiwa ni kuswali, ikiwa ni kusoma Qur'an, ikiwa ni kufanya kuleta dhikr, ikiwa ni kufanya dua, tofauti na mtu ambaye kwamba hakuweza kuwa ni mwenye kula ile sahur. Faida nyingine ni kwamba mtu anakuwa na fursa ya kumwabudu Mola wake usiku, kuamka kwa ajili ya kuswali ile swala ya qiyamul layl. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kutuhimiza sana katika swala hii ya qiyamul layl. Mtume amesema kwamba swala iliyo bora baada ya swala hizi za faradhi ni swala ya qiyamul layl. Kwa hivyo mtu mwenye kuamka kwa ajili ya kuswali swala hiyo, basi anakuwa ni mwenye kupata faida nyingi zaidi. Kisha pia hapo hapo mtu anakuwa ni mwenye kupata nafasi ya kuswali salatul fajr kwa jamaa, ikiwa mtu ataamka kwa ajili ya daku. Kwa hivyo angalia khairi ambayo kwamba inapatikana pale, kwamba wewe utaamka utaswali qiyamul layl, kisha utakula ile sahura ambayo kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha utaswali salatul fajr. Hii yote inapatikana kwa mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamka kwa ajili ya kula hii sahur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza pia kuhakikisha kwamba angalau tuwe ni wenye kuweka tende katika ile sahuri yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ni'ma sahuri almu'min at-tamr. Sahur bora ya mtu mu'min ni tende. Kwa hivyo ikiwa mtu ameandaa vyakula vyovyote vile, basi hakikisha kwamba pale ndani pia anaweka tende. Kwa hivyo nadhani katika hilo insha Allah tutakuwa ni wenye kujitahidi kuweza kuwa ni wenye kula sahur ili tuweze kupata hizi baraka ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.